Dozen Selection.
Diketia mwenyewe mvae mpendeze, lakini magloves unayaona haya magloves ya gauni langu. Kaka salama, lakini uko poa?
Salama.
Usalama upo?
Eh.
Hao waandishi wa habari wanakupenda sana, lakini wanaona kama unachoma picha hivi.
Anachoma picha basi huku basi hasa.
Ukisogea hivi unakanyaga haya. Usiwaze mwanangu, usiwaze bro wangu.
Basi kimaliza mimi ndachomoka. Au nirudi basi nakaa huko.
Usirudi. Ukasema
Au ulisema gloves fulani.
gloves kaka, gloves nashindwa kuchati. Nakufa na fashion.
Unaweza kutuambia pia nani vazi lako ile limegharimu kama kiasi gani cha pesa?
Siwezi kuambia kwa sababu kwangu pesa sio jambo. Pale ambapo nina uwezo wa kununua, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Siamini kama kusema kwamba 200,000 500,000 ndo kitu ambacho kitanifanya nionekane nimefanikiwa. Kwangu mafanikio ni kitu tofauti. Sio hapo, hayapimwi na pesa.
Naweza kusema nani Meena Ally ni kati ya watangazaji ambao wanavaa nani vya thamani zaidi.
Hapana, mimi navaa ninachopenda, sivai vitu vya thamani zaidi. Hapana, mimi navaa tu ninachopenda ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki uwezo wa kuweza kukinunua. That's it.
Na
As humble as it gets, my brother.
pia unaongeleaje usiku wa leo wa tiba ya Jay Melody?
Mimi I'm proud of Jay Melody. Najua leo ni usiku mkubwa kwa sababu ni kama graduation ya Jay Melody. Natamani kuona ukuaji wake. Nimemwona kwenye stage nyingi wakati anaendelea kukua. Natamani tu kuona kwa namna gani amekuwa zaidi right now. So yeah, mi naomba tu Watanzania wampokee na wampe nafasi zaidi na zaidi kila siku, na msupport kijana anawakilisha Tanzania. Yeah.
Okay, Meena Ally, hongera sana kwanza, naona umependeza.
Thank you very much.
Pia hongera ya pili kwa kuja kumsupport Jay Melody kama kijana mwenzako. Na tatu, hongera pia kwa sababu ni binti ambaye una inspire mabinti wenzio wengi kwenye tasnia zaidi ya entertainment.
Asante. Asante.
Mimi natamani kusikia kutoka kwako leo, ikiwa ni siku ambayo Jay Melody anaweka history katika maisha yake, una lipi ambalo unaona kwamba ni la tofauti sana kwa msanii Jay Melody hasa kwenye industry ya muziki?
Love you too. Unajua, kwa bahati nzuri au mbaya, wakati marehemu Ruge Mutahaba yuko hai, aliwahi kunituma kwa kina Jay Melody kutengeneza mini documentary kuhusu maisha ya Jay Melody. Kwa hiyo mimi Jay Melody kwangu ni mtu special kwa sababu ni mtu nimemuona kuanzia nyumbani on ground. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa ni kuona jinsi gani anakuwa kwa miaka yote hiyo. Ni mtu ambaye nimekutana na wazazi wake, nimemuona akiwa anafuga kuku na mshoot. Amenieleza jinsi gani alikuwa anatembea umbali mrefu sana kwenda THT kutafuta nafasi mpaka siku alipoipata. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ukuaji wa kijana wa Tanzania kutoka Tandale, na wewe ambaye uko Tandale sasa hivi, uko Mabibo, uko Mbagala, uko Nanjirinji, popote ambapo uko, Jay Melody ni story ambayo inatakiwa kuonesha kwamba na wewe unaweza.
Okay. Nimefurahi sana kusikia kwamba kumbe unamjua from the scratch, lakini vile vile natamani kusikia sasa kutoka kwako kwa sababu Jay Melody amewahi kutuambia kwamba kipindi yuko THT kuna namna mambo yalikuwa yanaenda kama hapendi hivi, lakini alikuwa hana kauli kwa sababu amewahi kusema kwamba kuna ngoma zake nyingi sana ambazo Nandy ameimba, yeye ndo alikuwa anaandika na zinachukuliwa bila kuwepo na utaratibu mzuri. Kipindi upo THT na marehemu Ruge bado yuko hai, rest in peace. Vipi, kuna namna ulikuwa unamuona Jay Melody labda ananyongonyea kuwepo THT licha ya kupewa nafasi?
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa THT, nilikuwa Clouds. Nilitumwa kufanya documentary ya THT. Siwezi kuzungumza vizuri, sitokuwa mtu sahihi kuzungumzia mahusiano ya Jay Melody na nyimbo zake na Nandy, you understand? Lakini mimi naamini tu kwenye kila sehemu ya kazi kuna changamoto zake, na bila hizo changamoto huwezi kukua. Kwa hiyo mimi naamini changamoto zozote ambazo mtu anakutana nazo kwenye maeneo yake ya kazi zinamfunza kukua zaidi. Kwa hiyo mimi I'm proud kwamba anapata nafasi ya kukua na anakutana na changamoto.
Okay. Nowadays, kumradhi kidogo. Nowadays tunaona uko karibu sana na comedians. Umekuwa mtu ambaye pia umejichanganya kwenye content za upande huo. Na tuliona mitandaoni kulikuwepo stories zilikuwa zimeanza kuwepo kwamba wewe pia una mahusiano na moja kati ya macomedians wetu hapa.
Ndaro. Achaneni ujinga bana. Ndaro mchumba wake Tunda, wanaitwa Tundaro. Wanaitwa Tundaro. No, hapana, sina mahusiano yoyote zaidi ya urafiki na undugu. Na pia najifunza mambo mengi sana kutoka kwa Ndaro, kwa Dula, kwa Chad. Wananifundisha mambo mengi sana kwenye content creation. Nimejiassociate na comedy muda mrefu, sio sasa hivi, ila tu tuseme sasa hivi kama nimerudi zaidi, lakini zaidi ni kujifunza tu, lakini he is my brother and I'm proud of the steps ambazo Ndaro anazitengeneza kwenye career yake. Yeah.
Meena, Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanya kazi na Mwijaku kwa muda mrefu kinoma.
Mwijaku tena. Ah, kaka utaniuliza habari za kila mtu.
Mlikuwa naye pale Clouds kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa aliondoka Clouds, natamani kujua wewe kwa ulivyomzoea na vile vibweka vyake na nini, ilikupa shida kiasi gani kuishi mbali na Mwijaku wakati ameenda kujiunga na familia?
Sipendi kuongea uongo, hainipi shida yoyote. Lakini mimi nafurahi nikimwona mtu yoyote anakuwa na anafanya, anachukua steps ambazo zinamsaidia kukua. Kwa mimi I'm happy for Mwijaku na ni ndugu yangu, we are family, Mungu ambariki sana. I'm happy. Yeah, I'm happy.
Hiyo umezungumzia kuhusiana na documentary ya Jay Melody. Tumeona documentary sasa zinauzika sana. Tuliona pia documentary ya Kanye West, kuna kameramani wake ambaye alikuwa anamchukua video from the scratch mpaka
Yeah. Ah, you're deep. I like that. I like that.
ikanunuliwa na Netflix kama sikosei, baadaye ikawa ndo documentary ambayo imeangaliwa zaidi duniani.
Yes, true.
Kwa kwenu nyinyi hapo mmeiangalia kwa upande upi ya documentary ya Jay Melody?
Kwanza sijaiona, natamani kuiona na halafu nitoe ushauri namna gani documentary yake inaweza kuwa promoted, kwa sababu mimi pia nimeshawahi kurelease documentary yangu. So yeah, but I'm happy. Ni steps ambazo wasanii wa duniani wanafanya. Siku hizi life is about documentation, yani kila kitu unachofanya unatakiwa kurekodi kwa sababu hujui utakuwa nani kesho. Na ndio alichokifanya Kanye West. Yani alikuwa hajui kwamba atakuwa maarufu. Kanye kwenye documentary yake unamuona kabisa ndo kwanza anaenda kwenye ile record label ya Jay-Z, anajaribu kuplay muziki wake amuelewe, anaondoka. So ni muhimu kujidocument kwenye vitu ambavyo unavifanya kwa sababu moments huwa zinapita, lakini history and legendariness stays forever.
Na pia uwezo wako kwenye filamu tumeona kuna madili yote nje ya nchi ambayo yanakuja.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo, ndo ninachoomba. Siwezi kusema kama anakuja sijayaona, lakini namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo, na si kwangu tu, kwa Watanzania wengi ambao wanafanya vizuri kwenye career hiyo ya uigizaji na career nyingine.
Okay, mimi naamini utakuwa umechoka, unatamani kwenda kutulia.
Huyu bro wangu hapa alikuwa na swali, hebu ngoja tumpe kwanza.
Alishaniuliza, lakini pia labda ni alishaniuliza, lakini pia labda uweze ukalikazia kidogo kwenye swala la combination yako ya wewe na Ndaro, ni kwamba yes, kwamba ilikuwa ni kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanahisi kwamba ilikuwa ni tangazo la kuweza kutangaza simu fulani, lakini sasa ninachotaka kujua ile combination yako ni wewe baada ya kupewa kwamba ni itakuwa fit ukiwa na Ndaro au pia kuwa na kitu kingine kukutana na TX Dula pia na wasanii wengine.
Wameshaliuliza bana. Ndaro tena. Ndaro tulianza kwa sababu of course tulikuwa wote tupo kwenye kampuni ya simu tunaitangaza pamoja na Dula. Lakini baada ya kujaribu clip moja ambayo tulikuwa tunatangaza hiyo kampuni ya simu, tukaona kabisa kama chemistry imeeleweka hivi, kama wana wanaelewa, na ukiwa content creator mzuri unawapa watu kile wanachokitaka. Kwa hiyo tukaendelea kutoa kile ambacho wanakitaka, ila sometimes bongo sarcasm inakuwa ngumu, yani kuona kwamba hii ni matani inakuwa ngumu, ndio watu wanaanza wanachukulia serious kwamba mbona uita Ndaro baby, oh, baby wako. Lakini me I'm happy, I'm learning. Yani kwenye haya maisha kila mtu ana kitu cha kukufunza. Kwa hiyo mi Ndaro, Dula wote wananifunza vitu vingi sana every single day. Kwa anayetazama ajue tu niko najifunza na naendelea vizuri, na natamani na wao wakikutana na watu ambao wanaweza kuwafundisha kimoja ama viwili wachukue fursa hiyo kujifunza. Yeah.
Kama mwanamke naona na pia kama entertainer, kama mtangazaji, ukiondoka bila hili swali itakuwa hatujafanya unyama. Itakuwa good zaidi endapo utatupea ngoma tano ambazo zimekuwa ni favorite kwako kwa upande wa kina dada kwa kuanzia mwezi wa kwanza 2024 mpaka mwezi wa saba ambao tumeukata mwaka kati.
Kweli lipi hilo? Usifikiria sasa hivi ni ngumu, lakini kuna msichana anaitwa Sue, I think. Ni msichana ambaye namkubali sana nyimbo zake. Low key but smart, very talented. Naamini huu mwaka pia ni mwaka wa Yammi, kutokana na jinsi alivyoanza. Ukiona msanii kila ngoma ambayo anashirikishwa na Butua, ujue hiyo time ni ya kwake. So big shout out kwa Yammi. Zuchu is doing amazing. Game yake imekaa kwenye level ambayo iko juu na kwa muda mrefu ameweza kumaintain, and I'm proud of her. I'm proud of Nandy. Maua na ngoma na Nandy sasa hivi unyama. Mimi Mars amepitia changamoto lakini ameweza kurudi on track na anafanya poa. I'm proud of her. Msichana yote ambaye anafanya mziki mimi sasa hivi na namfurahia kwa sababu najua kwamba ilikuwa ngumu before. Ulikuwa unachukulika kama muhuni na vitu kama hivyo. Sasa hivi dunia kama imefungua chance hivi kwa wasichana kufanya mziki. So mimi hao ambao wanafanya wote na wakubali na wasupport na waendelee ili watu wengine waelewe kwamba mziki ni biashara na wengine wengi wajitokeze zaidi.
Umemgusia Yammi hapo. Na watu wakisikia neno Yammi wanaona kitovu. Je, wewe pia unapenda namna anavyo dress?
Mi yani siwezi kuwa specific kuhusu namna ambavyo mtu ana dress, lakini kwenye mziki kuna branding, pengine ndo branding yake. Me, I'm just happy with the music kwa sababu mi na focus kwenye kazi ambayo ana put out huko nje. Ukitazama hatofautiani na kina Ayra Starr, kina Tyla, na ndo ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika. So me, I like her game and I think this is her year.
Thank you, thank you.
Thank you very